Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Karibu kwa watazamaji wote wa Swahili Gospel TV. Mimi ni mchungaji Baudouin hapa Drammen wa kanisa ya Sayuni hapa Drammen. Ninaamini ya kama leo ni mara ya kwanza tunakutana kwa kanali hii, lakini naamini ya kama na Mungu atatuwezesha kusudi tuendelee kukutana siku kwa siku kwa channel hii ya Swahili Gospel TV na pia kwa channel yetu ya Sayuni International ya kanisa yetu. Lakini leo ninafurahi sana kukutana na nyinyi na ninaamini ya kama tutabarikiwa pamoja. Na nina neno fupi ambayo nilitaka nizungumze na wewe kwa siku ya leo. Mara mahali ulipo umekuwa mtu ambaye umepungukiwa, mara umekuwa umechoka kwa safari na umekutana na mambo mengi katika ulimwengu. Na hayo yote kuna wakati fulani unatafuta jibu unashindwa kuyapata. Lakini habari njema ambayo ninakuletea kwa asubuhi ya leo ni kusema kama jibu yako na Mungu yuko. Na kwa sababu Mungu alikupenda, ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Na ndio kwa sababu ya hayo ninataka nikuzungumzie. Unajua kuna mambo mengi ambayo unaweza kuwa Mkristo, unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa umeenda kanisani, lakini umeona mambo mengi hayaendeki kama vile ilipaswa kuendeka kwa maisha yako. Na maswali yamekuja mengi, umejiswali kwa nini ninapitia maneno kama na haya, na mimi nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Kwa sababu gani jamaa yangu, watoto wangu, afya yangu, nyumba yangu inaendelea kuteseka, na mimi niko kama Mkristo, nimeokoka, nimeimba kwa kwaya, nimehubiri na nimetoa 1 ya 10. Na ni yale ambayo kwa masiku ambayo tutakaa pamoja, tutaenda kutafakari pamoja na kwenda kutafuta jibu ya mambo haya. Sikia, katika habari ya imani, kama hauelewi mambo fulani utapata tatizo kwa safari, sababu imani ni safari. Imani ni hatua moja kwa moja, moja kwa nyingine, kusudi ufikie lengo ambayo Bwana amependa ufikie. Lakini ukivuka na kutambuka mahali fulani bila kufanya yale ambayo Bwana anakuomba, inaweza kuwa tatizo. Na ndio sababu nilipenda, nina andiko mbili ambayo tunataka tuizungumzie kwa asubuhi ya leo, na hiyo itatusaidia kusudi tuelewe nini Mungu anataka kwa maisha yetu. Ya kwanza tutaenda kusoma katika kitabu cha Marko sura 1 na mstari wa 21. Marko sura 1 21, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wakafika mjini Kapernaum, na mara ilipofika Sabato, Yesu akaingia katika sinagogi akaanza kufundisha. Watu wote waliomsikia walishangaa na mafundisho yake, maana hakuwa anafundisha kama waalimu wao wa sheria, bali kama mtu mwenye mamlaka. Bwana asifiwe sana. Tutaomba kidogo. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa neno hili. Ninaamini ya kama kuna yule ambaye ameketi nyuma ya kamera, nyuma ya TV, ama yule ambaye anatufuata kwa YouTube kwa dakika hii, dada ama baba, ambaye neno hili liko kwa ajili yake. Na ninaamini ya kama Bwana kupitia hii ameenda kuponyeshwa na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Maandiko inatuambia hapa kusema Yesu aliingia katika sinagogi. Na alipoingia katika sinagogi alianza kufundisha. Na katika hatua ya imani Mkristo, dada ama kaka, hauwezi kuona mambo makubwa kama haufunzwe na kama hauelewi neno la Mungu. Kuna wengi wamejenga imani yao ndani ya maneno ya kurugaruga, ndani maneno ya kuimbaimba, lakini yale ambayo yanajenga imani ya mtu ni mafundisho. Na mafundisho ni nini? Mafundisho ni kuelewa neno la Mungu, kuelewa mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako na kuelewa mpango wa Mungu ndani ya maisha yako. Maandiko yanatuambia wakati Yesu alianza kufundisha katika sinagogi, watu ambao walikuwa ndani ya sinagogi walimsikiliza, na baada ya kumsikiliza walienda kukuta tofauti. Wenyewe wakazungumza na kusema kama huyu mtu hafundishe kama walimu wetu wa sheria. Inamaanisha kama wale watu walikuwa na watu ambao walikuwa wanawafundisha. Na inaamini hata wewe mahali ulipo una wale ambao wanakufundisha.
Una mahali unaenda kwenda kusikia mafundisho. Lakini yale ambayo wale watu Yesu waliyaona, Biblia inasema kama walihakikisha na kusema Yesu hakufundisha kama walimu wao, lakini alifundisha kama mtu ambaye ana mamlaka. Mamlaka ni kusema ni uwezo, mamlaka ni nguvu, mamlaka ni kuhakikisha. Yesu alikuwa na uhakika wa mambo ambayo alikuwa anawafundisha. Bwana akusaidie kwa asubuhi ya leo. Na ndio sababu ninapenda tu uelewe maneno niko nakuambia kwa asubuhi hii. Unajua kuna wengine wanaweza kufundisha neno la Mungu lakini hawaelewe maneno yale ambayo wako na kufundisha. Wanarukaruka tu kusema sema maneno huko na huko. Lakini kwa imani yako kupona, mahali uko naenda, uendapo kanisani ama mahali popote unafundishwa. Lakini maandiko yako natuambia kama Yesu alipofundisha, alifundisha kama mtu aliye na mamlaka. Mamlaka inamaanisha kusema Yesu alijua maneno alikuwa anasema, alijua nini ambayo neno la Mungu linaweza kufanya kwa maisha ya mtu, na alijua mpango wa Mungu kwa ajili ya wanadamu. Na ndio sababu ninataka nikuambie kwa asubuhi ya leo mpendwa, kama vile nilikuambia kwa maingilio, nilikuambia kama unapitia mambo mengi, unapitia matatizo mengi, unapitia shida nyingi, lakini leo habari njema ni kukuambia kama Bwana ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaweza kwa ajili ya maisha yako. Unajua ulimwengu ambao tunaishi leo na ulimwengu ambao tunauishi ni kweli, na yale ambayo tumesema ulimwengu wa giza na mbingu ni kweli, ulimwengu wa roho ni kweli. Hapo katika ulimwengu wa roho, mpendwa katika Kristo, kuna mambo mengi ambayo yanapita hapo, mambo mengi ambayo yanafanyika. Nataka nikupe mfano mmoja. Unajua wakati unachukua simu yako na unaita mtu ambaye yuko Amerika, mnazungumza naye kwa simu, unazungumza naye kwa video, amekuona na wewe umemuona. Haujiuliza kusema ni nini ambayo inafanyika kusudi nimuone mtu ambaye yuko Amerika. Unajua kama katika ulimwengu wa roho kuna mambo ambayo yanafanyika ya kama hauyaelewi, maisha yako itakuwa maisha ya kulia. Na ndio sababu maandiko yanatuambia kama Yesu alikuja kusudi avunje na kuharibu kazi ya shetani. Mpendwa katika Kristo, asubuhi ya leo nataka nikuambie tu kusema kama kuna jibu kwa ajili ya maisha yako. Kuna mamlaka ambayo imekuja kusudi ivunje kazi ya giza kwa maisha yako. Kuna nguvu ambayo inapita manguvu zote. Kuna neno ambalo liko juu ya maneno yote ambayo liko kwa ajili ya kuleta jibu kwa tatizo ambayo unapitia, kwa ndoa yako, kwa watoto wako, kwa magonjwa ama kwa afya yako na kwa kazi yako, kwa vita ambayo unapitia usiku kama vile mchana. Twende tusome neno la pili ambayo nilitaka niweke juu ya hiyo ambayo tumetoka kusoma. Kumbuka ya kwanza tumesema kama neno la Mungu ambayo Yesu alifundisha lilikuwa na mamlaka na uwezo ambayo watu walielewa na kusema kama hii neno ambalo limetoka hapa lina uwezo. Tukienda kusoma katika kitabu cha Daniel sura 9 mstari wa 22. Nataka tuende katika kitabu cha Daniel sura 9 mstari wa 22. Hapo utaenda kusikia maneno ambayo Biblia iko natuambia hapo, na ni hapo nitaenda kufungia. Ninaamini ya kama na Bwana atatusaidia hapo. Danieli sura 9 mstari wa 22. Tusamee kidogo, tutafute, sababu Biblia hii iko na Kiingereza pia na Kiswahili, inachangiwa yote, lakini Bwana atatuwezesha, tuko naenda kufika hapo. Danieli sura 9 na mstari wa 22. Tumefika tayari. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inatuambia hivi: basi akaniambia, Daniel, nimekuja kukupa hekima na uwezo wa ufahamu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni malaika ambayo ametumwa kwa Danieli. Na ukisoma andiko hapo tena kukuta kama Danieli alikuwa anaomba, Danieli alikuwa na hitaji ambayo alikuwa anaomba kwa Mungu. Lakini maandiko yanatuambia tangu hiyo siku ya kwanza ambayo aliomba, Mungu alikuwa alishatuma jibu. Jibu ilikuwa ilishafika. Sijue hali ambayo uko kwayo wewe, sijue tatizo yako ni nini. Na mara umefunga, umeomba na umelia mbele ya Mungu. Na maandiko yanatuambia kama wakati Danieli alikuwa anaomba, mara moja Mungu alikuwa ishasikia na Mungu anatuma jibu.
Lakini Biblia inatuambia kama Mungu alimtuma malaika kusudi aje afungue akili ya Daniel, kufungua open, ile mnaita mkiingereza ku open mind, kufungua akili ya mtu. Na hapo ndio nataka nikuambie mpendwa katika Kristo, kama akili yako haifunguke, kama elimu yako haifunguke, kama hauelewi kazi ya Mungu ndani ya maisha yako, mpendwa, kulia utaendelea kulia. Biblia inatuambia Yesu aliuliza wanafunzi, anawaambia watu wamesema mimi ni nani? Wakasema, wengine wanasema huko Yohana Mbatizaji, wengine wanasema huko Elia, lakini Petro akasema kama wewe ni Kristo Masia, mpakaliwa mafuta wa Mungu. Yesu akamwambia, funga kinywa chako usizungumze tena, sababu sio damu na nyama na kufunulia maneno haya, ni Baba yangu aliye mbinguni ambaye nakufunulia maneno haya. Nataka nikuambie neno moja mpendwa katika Kristo, acha akili yako ifunguke, acha elimu yako ifunguke. Usione karibu, lakini uone mbali. Ninakutakia kwa magharibi ya leo, Mungu afungue akili yako, Mungu afungue mawazo yako, Mungu afungue imani yako, na macho yako Mungu ayafungue kusudi uone kazi ya Mungu ndani ya maisha yako. Acha Mungu akufanye wewe kufunguka, Mungu akufanye wewe kuona mambo makubwa kwa maisha yako, kusudi yale ambayo yanakusumbua ipate jibu kwa maisha yako. Basi mpendwa katika Kristo, naamini mahali ulipo umesikia maneno haya na utaendelea kutufata mara nyingi. Leo ilikuwa ni maingilio tu na sikuwa na muda mrefu, lakini nimetayarisha mafundisho mengi na utaendelea kubarikiwa. Mafundisho ya ufungulivu, mafundisho ya baraka na mafundisho ya matengenezo, kukutengeneza kwa safari ya kwenda mbingu. Na utatufata kwa Swahili Gospel TV hapa, na utatufata pia kwa Sayuni International kanale yetu kwa YouTube, na inaamini utabarikiwa. Kamata mkono wako wa kuume, tia kwa moyo wako na tukuombee Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naombea dada huyo, naombea mama huyo, kijana, jamaa na yule ambaye yuko kitandani na magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo ninataka Bwana uende waone akili zao kufunguka, afya yao kuponeshwa na ndoa yao kurudia tena upya. Na kemea kazi yote ya giza kwa jina la Yesu Kristo, na naenda kuwabariki. Wabarikiwe waingiapo na wabarikiwe watokapo. Kwa jina la Yesu Kristo sema amen. Bwana wabariki. Amen.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.